أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العلي العظيم. Bado tuendelea na kisa cha Nabii Allah Yusuf ambacho ndicho maudhui au mada ya sura nzima. Tutoka katika sura tukiingia katika sura. Sura naomaanisha hapa ni zile fusul na marahil aliyopita Nabii Allah Yusuf, na tumesikilia katika kiwango cha kuingia katika muyi wa Misri. Juma lililopita tulisoma namna gani Yusuf aliuzwa katika muyi wa Misri na akanunuliwa na mtu, ambapo ukizitaamali aya za Qur'ani hazikubaini ni nani aliyemnunua Nabii Allah Yusuf. Imetaja tu waqala alladhi ishtarahu min Misr, lakini mfululizo wa sura waonesha kwamba mtu huyo alomnunua Nabii Allah Yusuf alikuwa si mtu wa kawaida. Sasa tunaposikilia kwenye kilima cha Mraatul Aziz, tena kuzungumzwa mke ambao ulitokea matatizo tutakao kuyasoma leo, ndio tuingia kwenye kiwango hiko. Amezungumzwa kwamba ni mwanamke wa mtu mtukufu. Utukufu huu ni wa kiwango gani? Tukirudi katika tarikhi ya Misri ya zamani, tupata kwamba utawala uliokuwepo Misri ulikuwa ni utawala wa Kifirauni, kama vile utawala uliokuwepo Irani ulikuwa ni utawala wa Kikisra, na utawala uliokuwepo Rum ulikuwa ni utawala ukitumia neno la Kaisar, ule ulikuwa ni Kayasira, na Fursi kukawa ni Akasira, na Misri kukawa ni Faraina, ni mafirauni. Kwa hivyo huyu alomnunua Nabii Allah Yusuf si mfalume, sababu mfalme wa Misri maarufu kujulikana kwa jina la Firaun. Baadhi ya mufassirina wanena alikuwa ni waziri mwenye uzito katika dola ya Firaun. Baadhi ya mufassirina wengine wanena alikuwa ni raisul wuzara, ni mkubwa wa mawaziri katika dola ya Firaun. Hizi ni rai ambazo hazina msingi wa kutegemeka katika Qur'an. Sababu Qur'ani imemwamkua ni mtu mtukufu, lakini kitu cha pekee ambacho tunaweza kutoka nacho cha uhakika ni kwamba huyu aliyemnunua Nabii Allah Yusuf alikuwa si mtu wa kawaida, ni mtu mzito, Na hususa tutakapokufikia katika kiwango Nabii Allah Yusuf kutoka jela na kupoa mamlaka ya kiserikali kuwa kama waziri, yazidi kuthibitisha kwamba mtu huyu alikuwa si mtu wa kiasi kidogo katika ngazi za utawala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huyu alikuwa, au baadhi ya mufassirina watuambia huyu alionunua Nabii Allah Yusuf hakupata kijana, hakuwa na kijana katika nyumba, na ndiyo sababu akawa alipomuona Nabii Allah Yusuf kijana mzuri, akanena mwangalie uzuri, mlee uzuri, kumwambia mkewe, huenda sisi tukafanya moya katika mawili, ima akatufaa sisi kama mtumishi nyumbani, asa an yanfa'ana au an nattakhidhahu walada, au tukamfanya ni kijana chetu. Qur'ani ikaendelea katika kujaza nukta tulizozisoma juma ambazo hatukuzielezea, nataka kuzifafanua ni twende mbele. Nukta nyingine ni kwamba walinuallimahu min ta'wilil ahadith, ili tumfundishe Nabii Allah Yusuf ta'wili ahadithi. Tumenena ni kufasiri ndoto. Suala muhimu hapa ambalo mufassirina wameliona ni hii lamu. Kwa nini kukafungamanishwa baina ya kuingia Nabii Allah Yusuf katika nyumba ya huu mfalume na kupata elimu ya ta'wili ahadith ambayo imetiliwa ta'lil walinuallimahu, ili kwa ajili ya kuketi kwenye nyumba ya mfalume ndiyo iwe ni sababu ya kumfundisha Nabii Allah Yusuf elimu ya ndoto. Hapa kidogo kumeenda suala kwa mufassiri. Waweza kunena fulani alipoingia skuli, fulani alipoingia madrasa, ama fulani alipojiunga na kituo chochote cha kielimu tulimtayarishia kuwa mwanachuoni. Ni jambo la kikawaida pale penye elimu na kupata elimu. Sasa suala ni kwamba kuna mafungamano gani baina ya nyumba ya mfalume, si kituo cha elimu wala si university, na baina ya natija ya Nabii Allah Yusuf kuweko ndani ya ile nyumba apate elimu ya kufasiri ndoto? Ili ni suala wamelitupa. Jawabu ilotolewa na baadhi ya mufassirina na hususa Sheikh Makarim Shirazi au Sheikh Nasir Makarim Shirazi anena jawabu iko mbali zaidi ya hapa. Kuna masala ya uchamungu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikhlas, taqwa, ikhlas, taatullah. Zitu hizi zina dauri kubwa katika kuweta elimu, na hususa elimu ile iwapo ni elimu ambayo si ya kikawaida. Kuna elimu za kikawaida ambazo zitafundishwa mara nyingi, zina na miongozo ya kufundishwa. Kuna na elimu kama elimu ya kufasiri ndoto, ina sampuli kama ya mauhiba ya kupata kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya nyumba ya mfalume Nabii Allah Yusuf alipata mtihani mkubwa wa kupima takwa yake, alipata mtihani mkubwa wa kupimwa taa yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale alipotakwa na mke wa yule Aziz, mwanamke mzuri, mwanamke ana pesa, mwanamke ana jamali, urembo wa kila aina, na ikawa hakuna kitu cha kumpinga Nabii Allah Yusuf kufanya kitendo kile, bali kitamfanya yeye apate mingi ya kidunia anayoyataka lau alimkubalia ule mwanamke.
Lakini ikawa itasimama mbele yake ni takwa, ikhlas ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe atanena maadha Allah, jilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ndipo palipokuwa ni sababu linuallimahu min ta'wili ahadith. Katika zawadi nyingi alizopata, hii ni moya, kupitia ile kiwango cha juu cha takwa alichokidhihirisha Nabii Allah Yusuf. Moya zawadi aliyopewa ni ilmu ya kufasiri ndoto ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtunukia Nabii Allah Yusuf. Tukiendelea aya ya 22, Mwenyezi Mungu atuambia walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi muhsin. Aliposikilia Nabii Allah Yusuf kipimo hiko cha ashudda. Kwanza kipande hiki chatuonesha kwamba huku tutokako kote Nabii Allah Yusuf alikuwa hayabalighi, hayasikilia sinul bulugh, kutoka nyumbani mpaka akatupa kisimani, mpaka akatoka kisimani akatukuliwa, akaja akauzwa Misri, mpaka akaingia ndani ya nyumba ya mfalume. Ilikuwa bado ni kijana ambaye hayasikilia umri wa kubalighi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Nabii Allah Yusuf alibalighi ndani ya nyumba ya mfalume au ya ule Aziz aliyomnunua. Na neno ashudda, mufassirina wamekhtalifiana katika kulifasiri. Neno ashudda mara nyingine hutumika kwa maana ya bulugh. Waweza kunena fulanun balagha ashuddahu, fulani amebalighi, ameshasikilia miaka 15 kama ni mwanamume. Mara nyingine neno ashudda lamaanisha kukomaa, si kubalighi kimwili, kukomaa kiakili. Na yote maana mawili haya yametumika kwenye Qur'an. Mathalan, tukienda katika suratu Ghafir aya ya 67, Mwenyezi Mungu atuambia thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatoa matumboni kwa mama zenu ni watoto, ni atfal, kisha thumma litablughu ashuddakum, kisha mukabalighi, mukaingia katika umri wa ubarobaro, thumma litakunu shuyukha, kisha mukawa wazee. Talipata neno ashudda hapa limetumika kwa maana ya kubalighi. Ukienda katika Suratul Ahqaf aya ya 15 utapata ya kwambia hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Hii wau wa balagha 40 sana ni wau ya tafsiri na tawdhihi, mpaka aliposikilia hali ya kukomaa. Hali ya kukomaa ni ipi? Mwenyezi Mungu yuwaifasiri wa balagha 40 sana, akasikilia miaka 40. Kwa hivyo ashuda katika aya hii ya Suratul Ahqaf imetumika kwa maana ya kukomaa, na mara nyingi mtu hukomaa pindi anaposikilia miaka 40. Yule watuambia kwamba mtu akisikilia miaka 40 fakamalu wa shiddatun, ni kukamilika sasa kiakili, ni kubalighi akili baada ya kubalighi umwili. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuambia walamma balagha ashuddahu, Nabii Allah Yusuf alipo balighi, au tufasiri Nabii Allah Yusuf alipo komaa. Tuangalie mbele kwa nena nini? Atuambia atainahu hukman wa ilma, tulimpa hikma na elimu. Hikma aliokuwa hapa ni hikma aina gani?
Ikiwa utaifasiri hikma ni kwa maana ya utumi, itakubidi uifasiri ashudda ni kwa maana ya nini? Ya kukomaa. Kwa hiyo itakuwa walamma balagha ashuddahu, alipokomaa na akasikilia miaka 40, atainahu hukman, tulimpa utumi, wa ilman, na elimu. Ama ikiwa utaifasiri hukman kwa maana tu ya hikima, tulimpa mambo ya hikma na kuelewa mambo na nini, waweza ukaifasiri ashuddahu kwa maana ya kubalighi. Lakini siko kwenye kutaka kuingia sana kuzipambanisha tafsiri hizi mpaka tuweze kupata ukweli wa mambo. La muhimu ni kwamba Nabii Allah Yusuf ndani ya nyumba hii alionunuliwa alibalighi, akakuwa kifikra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku hikma na akamruzuku elimu, na yote hayo ni kwa sababu ni malipo kupoa mwenye kufanya mema. Wakadhalika najzil muhsin. Umeona Nabii Allah Yusuf sasa aanza kuvuna mema aliyoyatenda. Mema gani aliyoyatenda? Shida zilizompata, aliposubiri, alipobaki katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kiwango akipanda avuna matunda, lakini kila matunda anayoyapata mbele kuna bomu lingine la mgoja. Nabii Yusuf ashakuwa ni mwanamume, amekamilika katika nyumba, amebalighi barobaro nzuri. Mwenyezi Mungu amtia kwenye mtihani mwingine, warawadathu allati huwa fi baitiha. Sasa apata tatizo la kutongozwa na mke wa aliyemnunua na akamfadhili na akamkirimu, kwa sababu mtu huyu aliyomnunua Nabii Allah Yusuf, mbali na kuangalia na alikuwa nabii aina gani, lakini inavyoonyesha Qur'ani yaonesha kwamba ni mtu alikuwa ana akhlaqi mzuri, au ala alaqali kwa uchache alimpokea Nabii Allah Yusuf vizuri. Kwa dalili akamwambia mkewe, akrimi mathwahu. Na utaona kwamba Nabii Allah Yusuf wakati anapotongozwa na mke wa aliyemtendea wema akumbuka ile fadhila, mbali na kwamba sheria alijilinda na Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu hanikubali kufanya kitendo hiki, pia alirudi akakumbuka fadhila za yule aliyemkirimu kwamba mimi siwezi kumkhini ule ambaye kwamba amenikirimu mimi akanipa makao, tena nikose mahala pa kumkhini, nende nimkhini na mke wake. Lakini mwanamke aliteleza matamanio na akaweza kuingia katika jarife la shetani. Warawadatu. Nini maana ya murawada? Murawada katika asli ya lugha ya Kiarabu yamaanisha ni mtu kutafuta makao na chakula, mtu kutafuta utulivu, na zitu ambazo za kimsingi zampa mtu utulivu ni makao na chakula. Ndio utaambiwa fulani yurawi, huenda mbio kwa kila sampuli ya khila aziwezao kutafuta mahala pa kuweka kichwa na kitu cha kutia tumboni. Ndio asli ya lugha ya murawada. Hapa imetumika kwa ule mwanamke kwamba alimrawid Yusuf, ikikusudiwa ni maana alimtaka, kama anavyotwambia, kwa njia ya kumrai na kumbembeleza na kutumia kila njia ya kuweza kumvuta ili apate kumkubalia lile alitakalo yeye. Kwa hivyo masala hayakuwa ni masala rahisi kwa Nabii Allah Yusuf, si masala ambao alimvamia tu, wala si masala yanavyoelezwa kwamba siku ile yaonesha ule mwanamke alitumia kila mbinu kwa muda mrefu, na pengine Nabii Allah Yusuf akawa hamfahamu, au akawa akimfahamu akimpuza, lakini alitumia mbinu kila sampuli na kila khila kwa muda mrefu mpaka zikamkoma hapa ule mwanamke. Ndio mwisho akaamua sasa kuzilipua aina yoyote mpaka ampate Nabii Allah Yusuf. Kwa hivyo warawadathu allati huwa fi baitiha, akamtaka Yusuf kwa kumbembeleza au kwa lugha za kueleweka akamtongoza Yusuf, mwanamke ambaye kwamba Nabii Allah Yusuf huko katika nyumba yake. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi, akamtaka Nabii Allah Yusuf aiqaddim nafsi yake kwake kwa kitendo ambacho si cha halali. Isitoshe, Qur'ani yatuambia waghallaqatil abwab, akaifunga milango. Na Qur'ani haikutumia neno ghalaqa, kuna ghalaqa, kuna na ghalaqa. Wakati unaisoma lamu bila shada na unaisoma lamu pamoja na shada, zina maana tofauti. Haya hapa imenena waghallaqatil abwaba, ikimaanisha mubalagha, akaifunga bistihkami, funga milango kisawa sawa, akaidhibiti kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kuhakikisha kwamba huyu hanitoki, yani ni kumzibia kila ndia ya kukimbia Nabii Allah Yusuf asiweze kushopoka. Kwa hivyo ndo akaifunga milango kisawa sawa. Sababu ya pili ilikuwa ni kumuundia Nabii Allah Yusuf mazingira ya tumanina, kwamba uko mahala salama salimini, ikiwa umeamua kufanya usiwe na hofu wala usibabaike, kwa sababu mimi kila kitu nimekifunga sawa sawa, na kitendo hiki waweza ukakitekeleza na usiwe na hofu utatokezewa wala utaonekana wala kutakuwa na kitu kingine. Ndio sababu iliyomfanya huu mwanamke aifunge ile milango sampuli ile alivyoifunga kwa mapiki kadhaa. Waghallaqatil abwaba, akaifunga milango sawa sawa, kisha akimwambia waqalat, na akawa huku akinena. Baadhi ya riwayat hapa, kabla sienda mbele, nasema wajua majumba ya kifalume ni majumba, ni mlango baada ya mlango, mlango baada ya mlango, mpaka usikilie ndani ya rumu. Sema aliifunga milango yote, takriban ilikuwa milango 7. Yaani mlango wa kuingia ndani ya nyumba, uingie ndani tena, uingie ndani mpaka usikilie pale aliyopo. Kulikuwa na milango 7 na yote ule mwanamke aliifunga vizuri ili kutaka kutekeleza kile anachokitaka. Waqala, baada ya kufunga milango akahakikisha mbakiana Nabii Allah Yusuf, akawa yuwamwambia Nabii Allah Yusuf kwa njia ya kumtongoza, haitalak, yani halumma wa asri' ila alfirashi limudajaati, ndo fanya haraka uye kitandani ili tupate kutekeleza kile kitu ambacho nakitaka tukitekeleze. Kama ni mufassirina na wapokezi wa ziswa za mitume wanena mwanamke huyu alikuwa akiamkuliwa Zulaikha, huyu mraatul aziz. Nabii Allah Yusuf baada ya kuona hali ile, milango imefungwa, uko kwenye amani, mwanamke wa kifalume amejivalia, mwanamke mzuri uko mbele yake, ikamtoka yeye maneno haya, akamwambia maadha Allah, yani astajiru billah, astaidhu billah. Na hii yatuonesha hali mbali kucha Mungu. Waangalie mitume mara nyingi katika lugha zao, hata katika kucha Mungu kwao warudi wathibitisha hali ya tawakkul ya hali ya juu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba pamoja na kwamba mimi nina takwa, lakini takwa hii nilionayo lau sitopata ulinzi na usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mfano ukiangalia katika kisa cha Nabii Allah Ismail na Nabii Allah Ibrahim, wakati Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa amtinde, tena akamwambia inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, angalia wa utaona vipi. Alimwambia ya abati fa'al ma tu'mar, fanya lile utakalo, satajiduni. Ile ni ikamtisha pia Nabii Allah Ismail. Alikuwa anamwambia satajiduni minas sabirin, utanipata mimi ni katika wenye kusubiri. Lakini ile kuitegemeza subra kwa mimi, aliogopa ile mimi yake isinenepe ikaketi mahali pa Mungu, kwamba uwezo huu wa kusubiri kisu ambacho kitakata shingo yangu ni lazima niufungamanishe na mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo akamwambia satajiduni, akaikata jumla, akaweka jumla mu'taridha, satajiduni insha Allahu mina sabirin. Na ndipo hapo wamuona Nabii Allah Yusuf amwambia maadha Allah, mimi sitaki kufanya kitendo hiko na narudi nataka msaada kwa Mwenyezi Mungu anisaidie katika kuendelea kuilinda na shari na uovu kama huo. Maadha Allah, innahu rabbi, huyo ni bwanangu. Innahu rabbi. Sasa hapa pia kumetokea tofauti kwa mufassirini kuhusu dhamiri iliyoko katika innahu, yarudi kwa Mwenyezi Mungu au yarudi kwa ule Aziz ambaye ndio bwanake, ndio alomnunua Nabii Allah Yusuf akiwa kama mtumwa ndani ya ile nyumba, ambao baadhi ya mufassirina wanena innahu rabbi, baada ya Nabii Allah Yusuf kuilinda kwa Mwenyezi Mungu, kisha akamtanabahisha ule mwanamke akamwambia, huyo utakayenimkhini mimi kilala na wewe, mimi namkhini ule Aziz alonipokea mimi kwenye nyumba, akaniangalia akanikirimu. Innahu rabbi ahsana mathwaya, ambaye alinitendea wema katika kunipa makao. Mimi nimeokotwa kisimani, ukapita nikizanywa, sina mtu wa kuniangalia, mwisho akanipokea yeye na akanikirimu. Vipi mimi nitamkhini? Hili ni moja katika tafsiri. Wengine wanena la, rabbi hapa yarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya yote yaliyotokea yalikuwa ni sababu, lakini mtendi wa kihakika ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio alomkirimu Nabii Allah Yusuf na akampangia pale alipofika kupitia mikono ya ule mfalume. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Kisha akarudi akamwambia innahu la yuflihu adh-dhalim. Pengine mimi naweza kudanganyika kwa uzuri wa muda, pengine mimi naweza kudanganyika na baadhi ya ighraat ambazo ule mwanamke atanipa, pengine ule mwanamke alikuwa akimwahidi, lakini kitu ambacho nataka kifahamike, uovu hudumu, dhulma haidumu. Kinachodumu ni kile ambacho chategemezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo starehe zile Nabii Allah Yusuf akauziona ni starehe za bandia, ni starehe za kupita kwa muda, ni starehe ambazo za muingiza yeye katika fungu na katika sehemu ya madhalimu, na madhalimu hawawezi kufaulu. Na ndio akamwambia innahu la yuflihu adh-dhalim. Kwa Nabii Allah Yusuf akakikataa kitendo kile kupitia imani yake, kupitia takwa yake na ikhlasi yake, kupitia kukumbuka wema wa bwanake, akakiza kitendo kama hiki. Sasa tuondoke hapa kidogo. Nabii Allah Yusuf ajieleza na mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu vipi hili tukio, hili tendo lilotokea la mwanamke kumtaka Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Yusuf kukataa? Mwenyezi Mungu alieleza vipi tendo kama hili? Ndio aya inayofuatia Mwenyezi Mungu atuambia, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula araa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Ayaeleza yale mambo yalivyokwenda, imeleta matata makubwa katika kufahamika. Sababu Mwenyezi Mungu atuambia walaqad hammat bihi, kwamba mwanamke alikuwa na hamu na aliazimia. Neno hamma katika lugha ya Kiarabu tofauti na lugha ya Kiswahili, kidogo la pishana. Kwa hivyo katika kulifasiri nataka tuwe na hadhari. Ikatokea hamma hapa inakusudiwa katika lugha ya Kiarabu ni kuazimia na kutukua uamuzi wa kulitenda jambo, ndio maana ya hamma. Sio kuwa na hofu na hadhari na jambo ambalo liao laweza ima kukufaulisha ama kukuangamiza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad hammat bihi, kwamba ule mwanamke alipatikana na kitu chaitwa hamu, yani alitukua maamuzi ya kutaka kitendo kile kutoka kwa Nabii Allah Yusuf. Kisha atuambia wahamma biha, na yeye Nabii Allah Yusuf pia akapatikana na hiyo hamu kwa nani? Kwa ule Zulaikha, laula arraa burhana. Sasa aya hii imeleta matatizo katika masala ya umaasumi wa Nabii Allah Yusuf kupitia dhahiri ya aya kidogo ya kuonesha kama Nabii Allah Yusuf alikuwa alitaka lile jambo, kupitia baadhi ya tafsiri za mufassirina walizozifasiri zimekuja kuonesha kwamba Nabii Allah Yusuf alitaka lile jambo. Na kwa ufupi, ili tuyaweke haya mambo wazi, nitajaribu kuzieleza mbio mbio tafsiri zimezoelezwa kuhusu hii aya, ikiwata tafsiri kwenye kaseti ambazo nimewahi kuzungumza masala haya kwa urefu katika darsa za Ramadhani katika Ismatul Anbiya, tulizungumza masala ya Nabii Allah Yusuf. Tafsiri ya kwanza imekuwa kutaka kumwokoa Nabii Allah Yusuf kwamba hakufanya makosa kwa kufaradhia kwamba kuna taaddudul mutaallaq. Kidogo tanisameni tule maneno ya kimustalahi huku nikiyasherehe. Aya imenena Zulaikha hammat na Nabii Allah Yusuf hamma, wote wameazimia. Kwa hivyo kuna azma mbili, azma ya kutoka kwa Zulaikha na azma ya kutoka kwa Nabii Allah Yusuf. Lakini aya haikubaini kilichoazimiwa, ndio maana ya mutaallaqul ham. Zulaikha aliazimia nini na Nabii Allah Yusuf aliazimia nini? Hawa wamenena kuna tofauti baina ya alichoazimia Nabii Allah Yusuf na alichoazimia Nabii Allah ule mwanamke Zulaikha. Zulaikha aliazimia kufanya kitendo cha zina na Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf akaazimia kumpiga alipoona ametiwa mbaroni na mwanamke. Kwa hivyo kutaka kujitetea na kukimbia maasia, akaamua akaazimia kufanya nini? Kumpiga. Kwa hivyo hapa watakuwa wamekwepa. Na wakwambia kwa nini alitaka kumpiga, waweza kujitetea ukanena man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ni katika mlango wa kukataza mabaya. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf aliona amkanye ule mwanamke, amkanye munkar, hata kama alikuwa kutumia mkono kumpiga. Hiyo ni tafsiri. Lakini ukiangalia tafsiri, sitaki kwenda sana na nyinyi, ya punda msuko wa aya, huwezi kuzitofautisha alichoazimia Zulaikha na alichoazimia Nabii Allah Yusuf kulingana na siyaka, lazima kiwe ni kitu kimoja. Hapa ndio kukaja tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili leo katika kusoma nimeipata kwa mmoja katika wanazuoni maarufu, si wa kitambo, Sabuni, katika maulamai wa Saudia. Ana tafsiri maarufu inaitwa Safwatu Tafasir.
Huyo anena walaqad hammat bihi wa hamma biha, kwamba Nabii Allah Yusuf nafsi yake kama mwanadamu, kwamba sasa yao mathalan mtu amefunga jua kali, imesikilia saa 8 saa 9 ya mchana, ubao umemwambata kweli, ala jaribu umpitishie chakula kile akipendacho mbe ya mato yake, au pengine jua kali atoka shamba amepigwa na jua, mwekee mai au juice baridi mbele yake. Bila shaka nafsia, mbali na kwamba ataasi au hatoasi, hata akawa ni daraja gani ya takwa, bila shaka nafsi yake itayatamani yale mambo. Kama mwingine, tofauti ya mwenye kuasi na asoasi ni kwamba ataisikiliza nafsi yake au ataiasi nafsi yake. Nafsi itakuwa na mara nyingine akitamaki ataona mate yameanza kumkusanyika mdomoni, atayatamani yale maji, lakini kwa sababu ya takwa ataikataza nafsi yake kufanya nini? Kuyanywa. Sasa wao wanena kwamba Zulekha alimtamani Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Yusuf alimtamani Zulekha katika marhala ya kinafsi. Lakini tofauti ya Zulekha na Nabii Allah Yusuf ni kwamba Zulekha hayakusimama matamanio yake katika kiwango cha kifikra na cha kiruhu na kinafsi, bali aliyatekeleza matamanio yale. Kwa hivyo akapeka mkono akamwambia haitalak. Lakini Nabii Allah Yusuf pamoja na kwamba alikuwa na matamanio ya kinafsi kusimama mwanamke mzuri mbele yake, lakini matamanio yale aliyakanyagia na akayaambia maadha Allah. Kwa hivyo alikuwa na matamanio, ndio maana hapa. Hii ni tafsiri, ingawa kwamba ni tafsiri ya jaribu kiasi kikubwa kumsafisha Nabii Allah Yusuf kimatendo kwamba hakutenda ya maasia, lakini yambakisha Nabii Allah Yusuf kwamba nafsi yake ilikuwa na kupondokea katika kuyatamani maasi, ambayo pia ni daraja haiwezi kukubalika kiasi kikubwa kwa mtumi mtukufu kama mtumi huyu Nabii Allah Yusuf. Hapa ndipo kukaja tafsiri ya tatu. Hii tafsiri ya tatu ina undani na zipita mbio mbio, nasema mtu atakapokuzielewa uzuri zaidi, nimezisherehe kwa urefu katika kaseti. Kuna kitu katika lugha ya Kiarabu, katika harufu zinazotumika katika lugha ya Kiarabu zaitwa laula. Hii laula huwa ina sharti, ina na jawabu. Mathalan, wewe unaposema Kiarabu, lau wewe si kijana cha fulani, mpita mahala kuna kijana pap kurushia mpira umekuchafua, ukamwambia lau wewe si kijana cha fulani ningekuchapa yao mpaka nikakukatakata. Iangalie hisia. Kwa kuwa yeye ni kijana cha fulani, kwa hivyo hutofanya nini? Hutomchapa. Kwa hivyo laula unapoitumia au lau yamaanisha kwamba lile unalolinena halikutendeka. Aya hii tukirudi tukiiangalia ina utata ndani, yatuambia walaqad hammat bihi, Zulekha alimtamani Nabii Allah Yusuf, lakini matamaniwa ya Zulekha hayakuwekewa sharti kabisa, yamewapa tu. Walaqad hammat bihi, Zulekha alimtamani Nabii Allah Yusuf, na Nabii Allah Yusuf laula arraa burhana rabbih lahamma biha. Na Nabii Allah Yusuf lau hakuwa yeye ni mtumi, lau hakuwa yeye ni maasumu, pia naye angefanya nini? Angemtamani. Lakini kwa kuwa yeye ni mtumi, kwa kuwa yeye ni maasumu, kwa hivyo hakumtamani. Kwa hivyo kuna kutangulizwa na kucheleweshwa hapo. Tukitaka kuirudisha aya katika siyaki yake, tunataka inene walaqad hammat bihi, aya mina walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbihi. Aya ilikuwa iwe walaqad hammat bihi walaula an raa Yusuf burhana rabbihi lahamma biha. Mwanamke Zulekha alimtamani Nabii Allah Yusuf, na Nabii Allah Yusuf lau hakuona burhani ya Mola wake pia naye angemtamani, lakini kwa kuwa yeye ni mtumi, saa zote burhani ya Mola wake huwa iko mbele ya macho yake. Kwa hivyo hayakupatikana matamanio, licha kuwa hakukupatikana kitendo, hata kumpita Nabii Allah Yusuf katika khatiri yake kitendo cha kuzini na ule mwanamke hakikupita. Laula araa burhana rabbih. Kwa nini tumpe burhan? Kwa sababu kadhalika linasrifa anhu sua. Sheikh, sisi twataka kumwepushia Nabii Allah Yusuf maovu walfahshaa na uchafu. Kwa nini ya Allah wamlinda Nabii Allah Yusuf na uovu na uchafu? Atwambia innahu min ibadina almukhlasin, sababu huyu ni katika wale waja wetu wateule, katika wale waja wetu waliotakaswa, katika wale mitume ambao ni maasumin, hawafai kabisa kufanya madhambi. Kwa hivyo tulimwekea burhan, na burhani ile ikawa imwendeme. Wengine burhani hii hufasiri ni malaika, na ziko dalili hizi katika Nahjul Balagha. Imam Ali katika kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu alimwakilisha mtume, alimwakilisha malaika kumfuata mtume kutoka mtoto, na kazi ya malaika huyu ilikuwa saa zote ni kumuonesha ndia mzuri na kumyea mtume, na hapa ndio imefasiriwa burhan. Au wengine wamefasiri burhani ni ile daraja ya isma alionayo ule mtume, yeye wenyewe ilirudi ikamkinga, kwa sababu maana ya isma ni kinga, ikamkinga Nabii Allah Yusuf kuweza kukhalifu mambo yake. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, Zulaikha alimtamani Nabii Allah Yusuf, wa hamma biha laula an raa burhana rabbih, na Nabii Allah Yusuf lau hakuona burhani ya Mwenyezi Mungu ya Mola wake, naye angemtamani. Kadhalika hivyo, linasrifa anhu su, ili tumwepushie yeye uovu, walfahsha, na machafu. Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu yeye Nabii Allah Yusuf ni katika wale waja wetu waliotakaswa. Wastabaqa albab. Tasimama hapa sasa, baada ya Nabii Allah Yusuf kutukua uamuzi sitaki, na Zulaikha ametukua uamuzi nataka, kukawa sasa ni kutumiliana nguvu, na Nabii Allah Yusuf akimbilia kufungua milango, Zulaikha ataka milango ibakishwe imefungwa. Hapa ndipo kukatokea matatizo ambayo tutayaeleza mwisho, yakampekea Nabii Allah Yusuf mpaka kutiwa jela kwa sababu ya mitihani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Aya tutaendelea nayo inshallah wiki itakayokuja. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.